Hadithi ya 1092. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala. Hii ni hadithi ya 2000, Anas ibn Malik kapokea hadithi ya 2286. Anas ibn Malik sio mchezo huyu eh? Kajitahidi, anasema rasu sufufakum, rusu sufufakum, zikurubisheni safu zenu. Safu zenu mzikurubishe, kurubisheni safu zenu zisikae mbali mbali. Dhahiri eh? Waqaribu bainaha, na mkaribiane baina ya hizo safu, hizo safu hizo zikaribiane. Dhahiri eh? Wahadhu bilanaqi, na mlingane kwa mabega. Imamu anaweza akasema we bwana ni mrefu sana akakae pale, na we mfupi sana kaa hapa. Anataka watu mabega yalingane, so huyu mfupi sana akae na watu warefu watupu, warefu kwa warefu akae. Lakini ukifanya hivyo basi ni mtihani ndani ya msikiti. Dhahiri eh? Fawalladhi nafsi biyadihi, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko katika miliki yake, ambaye ni Allah, nafsi yangu anaitasarrafu atakavyo. Inni, hakika mimi, la ara shaitan, ninamuona shaitan, yadkhulu min khulali safi, anaingia katikati ya safu, kaannaha alhadhaf, kana kwamba ni mtoto wa kondoo mweusi. Mtume alikuwa akimuona sheitani. Mtume alikuwa ni hatari sana, mtume ajabu kabisa, alikuwa na miujiza sana. Wewe unataka kumuona sheitani wewe? Mpaka wanasema kwamba wewe na mtume ni sawa sawa.